Wabunge kutoka eneo la Magharibi wanataka ripoti ya sukari iliyotemwa na bunge kurejeshwa bungeni, wakidai kuwa ilitupiliwa mbali kiholela bila kuzingatia maslahi ya wakulima wa eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, wabunge hao wanamtaka spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kutoa mwongozo kuhusiana na kurejeshwa kwa ripoti hiyo.
Baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wanashinikiza kurejeshwa kwa ripoti ya sukari kwa kudai kuwa ilikataliwa na bunge kwa njia isiyofaa na bila kuzingatia mapendekezo ya ripoti hiyo. Hii ni kupitia kwa barua ambayo mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi alimwandikia spika kupendekeza kurejeshwa kwa ripoti hiyo.
Already, the first write-up has gone to the Speaker through the Honorable Wamunyinyi, who has a full backing of us in totality. The motion in copy has also gone, and we await a very, very brief invitation from the Speaker and the entire leadership of the House so that we can be able to make a view of our proposal to them.
Mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe akishikilia kauli kuwa hakuna marekebisho yoyote yatafanyika kwa ripoti ya sukari ikifaulu kurejeshwa bungeni, swala ambalo limezua hisia na mchecheto.
Our primary objective today is that we will take back the report as it is.
It's a waste thing, and it's a waste move. But my fear is that now people, they want to save their faces. Already, if they have been soiled, they have been soiled.
Will reject that report in its current form. Unless someone takes me through what he thinks I missed to understand and appreciate, then I would support it. But as it is, I don't think I would support that report.
Kibarua kigumu ni ikiwa wabunge hawa wa eneo la magharibi watapata idadi toshelezi ya wabunge kupitisha ripoti hiyo jinsi ilivyo, kwani tayari imetajwa kuwa ripoti hafifu.
This is not a report of the Western Kenya per se. When we talk of the contribution of the sugar millers to sugar farmers to the GDP is about 8%. So we are talking about the economy of Kenya.
Wabunge hawa hata hivyo wamejitenga na madai kuwa walihongwa kutupilia mbali ripoti hiyo na kusema kuwa hawakuona wabunge wakihongwa, na jambo ambalo wanalitetea tu ni wakulima wapate haki yao.
Farmers are in total suffering. They cannot be able to sell their cane because much sugar has been imported. The millers with the sugar that they have cannot be able to sell because sugar is flooded on the market from Brazil.
Anajiri huku mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya bunge inayochunguza sukari ghushi nchini Kanini Kega akishikilia kuwa hapo Alhamisi atawasilisha mswada wa kujadili mkondo wa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, ambaye anadai aliwachochea wabunge kutupilia mbali ripoti ya sukari.
With the same monkeys in the same forest. The forest is parliament, monkeys we are the people, and the same people will face the same report. And they would want to show the country that they are in control. But I'm happy that now the common mwananchi is taking control in condemnation which is there. I'm happy that the Kenyans have stood up. A member of parliament gets up in any mkutano, if you are not supporting the report, you are chased away, you are heckled.
Mbunge huyo wa Kieni anashikilia kuwa kiongozi wa wengi Aden Duale alitumia mamlaka yake visivyo na kukiuka sheria za katiba.
Given us an opportunity.
Uwepo ama kutokuwepo kwa madini hatari kwa afya ya binadamu kwenye sukari inayouzwa nchini ndicho chimbuko la mjadala huu. Irene Mwangi, KUTV.